Harmonize ameamua kumuita Mwijaku nyumbani kwake ili wapate muda wa kukaa kuzungumza masuala ya kifamilia ambayo bado sasa hivi anamsumbua Harmonize kwenye kichwa chake. Hii ni kwa sababu ya kukaa mbali na mtoto wake, lakini pia kumisi mahusiano yake ambayo sasa hivi amebaki kuwa mwenyewe. Harmonize amelalamika hizi siku chache ambazo zimepita kupitia Instagram yake, alikuwa akiandika kwamba anaimisi familia yake, lakini pia anamisi mtoto wake, yuko mpweke. Lakini pia jana akawa ameposti kwamba anaumwa, kwa hiyo huenda pia stress zikawa zimeendelea kuwa nyingi kwenye kichwa chake. Sasa leo ameamua kuposti kwenye Insta story yake na kuandika kwamba anamuhitaji Mwijaku ili waweze kupata muda wakae chini, kwa sababu hawajapata muda mrefu wa kukaa tangia siku nyingi zilizopita. Na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story ameandika kwamba ni miezi mitatu sasa hivi sijaongea wala kuonana rasmi na my brother Mwijaku na kujadiliana naye chochote. I think inatakiwa tuonane ili aongee venye uhakika zaidi. I love you brother, but please hili swala liache tu. Again, swala langu ni serious sana. Sitohofia kupoteza uhusiano na yeyote atakayeongea kinyume au kupotosha. Haya sio mashindano ya music, it's about me na moyo wangu katika kupigania furaha pamoja na uzima wangu. Yes, nilikosea na kila kitu naona kama ni ndoto, ila kwa kuwa wewe umekamilika, basi endelea kunihukumu. Mungu atakuhukumu hapa hapa kwa ushamba wako wa kutokujua kwamba hakuna aliyekamilika. I love everybody out there, pray for Tembo, akaandika hivyo. Lakini masuala yamebaki ni mengi sana kwamba hivi ni nani huyu ambaye anamhukumu Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya? Je, ni nani ambaye anadisi Harmonize hisia zake ambazo anaziweka hadharani haswa kwa mashabiki zake? Hivi ni nani ambaye unadhani ameguswa na hiki ambacho Harmonize amekieleza kwenye mitandao ya kijamii siku chache ambazo zimepita? Drop your comment, halafu pia unaambie unadhani wataenda kuzungumza nini Harmonize na Mwijaku baada ya miezi 3 kupita wakiwa hawajaonana. Drop your comment, halafu pia mimi nitazisoma. Naitwa Chance TZA Mr. OG. See you next time. Bye bye.